العالمين، ثم الصلاة والسلام على من أرسل إكمالا للمنة وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون الإخوة، أولا أوصيكم نفسي بتقوى الله عز وجل في سر والعلن. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khaira khalqillah, mbora wa viumbe, naye si mwingine ni kipenzi chetu na kipenzi cha Allah, nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya Uislamu na imani. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya afya. Tuna mengi ya kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati yake ambayo kwamba hamna yeyote ambayo kwamba anaweza kuifikia kuisifia. La thana alaika anta kama athnaita ala nafsika, hamna yeyote ambayo kwamba anaweza kusifu dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula, namna alivyojisifu mwenyewe. Ndugu Waislamu, leo hii tutazungumzia maudhui ambayo itazungumzia ahmiyat istighfar, umuhimu wa kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umuhimu wa adhkari hii ambayo kwamba ni muhimu katika maisha yetu. Leo ndugu zangu Waislamu, umma au ulimwengu unaenda mbio mbio kwa matatizo mengi, maisha imekuwa gharama yake imekuwa ni ya juu, maisha imekuwa juu, lakini lengo ni nini? Shabaha ni kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Tumrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo solution ambayo itafanya maisha haya ya duniani ya umepesi na maisha ya akhera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile pia tupatie wepesi. Ndugu Waislamu, katika Uislamu kuna ibada mbalimbali, wa hunaka ibada qauliya, kuna ibada ambayo kwamba za maneno, wa ibada malia, kuna ibada za kimali kama zaka na sadaka na tofauti, na kuna ibada zingine ambazo ni ibada za maneno ambazo ni kama adhkar, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Ikiwa mtu atawezewa cha kutoa, basi hataweza kukosa kila ambapo kwamba ataweza kutanguliza miongoni mwa adhiya ama miongoni mwa dua mbalimbali au miongoni mwa adhkar. Na istighfar maana yake ni kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwanadamu, mimi na wewe, twakosea mchana na usiku, kila wakati tunapita katika dauri ya kukosea. Kullu bani adam khata, hake kila mwanadamu kosea, na mbora wale ambao kwamba wanayokosea ni yule ambao kwamba anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, wale ambao kwamba Waislamu ama ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambao wakifanya jambo ovu, wakifanya amri ambayo kwamba ni kinyume na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhakaru Allah, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hili amelikataza, lakini kwa ajili ya ubinadamu, kwa ajili ya mapungufu ya binadamu, basi imenifikisha nikalifanya. Basi dhakara Allah Subhanahu wa Ta'ala, Anakumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na anaomba msamaha. Dhakarullah Ta'ala, anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hamna yote ambayo kwamba anaweza anafutia mwanadamu ama mu'min dhambi zake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamna yote ambayo kwamba ana sifa ya kumsamehe mtu fulani madhambi. Makosa ya binadamu kwa binadamu tunasameheana, lakini ikifikia wakati wa madhambi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua ni nani ambaye atamsamehe madhambi yake. Na miongoni mwa kusamehe madhambi ni istighfar, kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, ndio jambo la kwamba umma wa Kiislamu umekuwa iftakara, wamekuwa yani hawajatia umuhimu wa mtu kukaa, Muislamu kukaa na kujihesabu, amali kadha sijaifanya, je, nifanye nini kurudia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Basi baada ya kuomba msamaha lile ambayo kwamba alikuwa anakosea, anasimamia hapo, wala haendelei katika madhambi. Lakini vipi mtu anaomba istighfar, anaomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafanya madhambi fulani kama shirki, unywaji wa pombe, utaruku swala, lakini pamoja na kusema astaghfirullah ama anaomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamuona bado yuendelea. Basi huyu atakuwa hajaomba msamaha wa kidhati. Yule ambaye kwamba anayeomba msamaha wa kidhati ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, yale ambayo kwamba walikuwa wanayafanya kwa kukosea, tena hauwezi kuomba msamaha ili tena unaendelea kukosea. Ndugu Waislamu, lazima tukumbuke kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, yakulu Subhanahu wa Ta'ala an istighfar abina Adam alayhi salam. Istighfar haijaanza mimi na wewe. Jambo la kuomba msamaha halijaanza mimi na wewe wakati huu, bali ni amri ambayo kwamba aliyepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nabiullah Adam na mke wake Hawa, pale walipokosea amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama asemavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomkataza Adam asikule katika tunda hili, basi sheitani akawazungusha, sheitani akawaghura, akawadanganya mpaka wakakula ile tunda ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataza. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia watubie, wakasema wote kwa pamoja, Rabbana dhalamna anfusana, e Mola wetu, hakika tumedhulumu nafsi zetu, tumedhulumu nafsi yetu kwa ajili ulitukataza tusifanye hili, tumelifanya. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakuomba msamaha kwa ile dhulma ambayo kwamba tuliyofanya. Wa in lam taghfir lana, e Mwenyezi Mungu, ikiwa wewe hutatusamehe, ikiwa hutatusamehe dhambi ambayo kwamba tumekosa, ama lile kosa ambalo kwamba ulitukataza tusikule katika ule mti ama ile tunda tukala, basi ikawa utatusamehe au ukaturehemu, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wana hasara. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ikiwa mimi na wewe tunafanya madhambi na hatukumbuki kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika istighfar, kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuelewe tutapata hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie tuje katika Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Wayadhkurna istighfar Nabii Musa alayhi salam yawma qatl qibti khata'an. Tunakumbuka vile vile Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipompiga Mkipti ngumi moja, na ngumi moja akampiga kwa ile ambayo kwamba ilitoka na nguvu, basi yule Mkipti akakufa. Nabii Musa alayhi salatu wasalam akamuomba, lakini kimakosa hakutarajia. Qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li. Nabii Musa alayhi salatu wasalam akaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, e Mola wangu, Hakika nimedhulumu nafsi yangu, nimedhulumu nafsi yangu kwa kitendo nilichokifanya. Faghfirli, e Mola wangu, naomba unisamehe. Faghfara lahu, Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe Nabii Musa kwa kitendo alichokifanya. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha adhamat istighfar, ukubwa wa kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amara Allah nabiyya al-Mustafa biqauli fa'lamu, nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala vile vile pia akamwambia kwa kauli yake, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu taqallabakum wa mathwakum. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakumbusha yeye na umma wake. Yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni maasum, yeye ni maasum, hata hapati dhambi wala hafanyi dhambi. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Fatih, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Hakika wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumekupatia ushindi mkubwa na tumekusamehe madhambi yako ya sasa na yatakayokuja. Matakadam, yale ambayo kwamba yaliyotangulia ni yale yatakayokuja, Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja ama anamwambia kwa kinaya juu ya umma wake kwamba tuombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujue Allah ni mmoja, la ilaha illa Allah. Tujue Allah Subhanahu wa Ta'ala al-Wahidul Qahhar, ni mmoja peke yake, na tuombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na waambie Waislamu vile vile pia waombe msamaha. We Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam uombe msamaha na umma wako. Waislamu waliamini, wanaume na wanawake wote waombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo istighfar amrun aam likulli shakhsin, istighfar ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, uwe nani, lazima uombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ya'lamu takallabakum wa mathwakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayejua muyafanya mchana na usiku. Ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua muyafanya ya leo na mtakayafanya kesho. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimu bidhati sudur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi kwa yale ambayo kwamba yako ndani hata vifuani vyetu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, bal baada fatu Maka wa dukhuli nas fil Islam amara Allah, na baada ya mwaka wa kufati Maka, baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 8 ila fatu Maka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambia Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ushindi, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ukaona watu wanaingia katika Uislamu makundi makundi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, sabihi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na uombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amri hii anapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba aambie yeye na umma wake waombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhambi ambayo kwamba zifanyazo. Sisi wanadamu tuna madhambi mengi, tuna makosa mengi ambayo kwamba tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale ambayo kwamba tunayajua na yale ambayo kwamba hatuyajui. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula atusamehe madhambi yetu, kwa sababu sisi wenyewe tuna mapungufu mengi sana. Ibadallah, limadha yastaghfirullah? Ndugu Waislamu, kwa nini tumstaghfir Allah?
Kuna haja gani ya kumstaghfir Allah subhanahu wa ta'ala? Na astaghfirullah liannana ashabul khataya, tunastaghfir Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa sababu sisi ni wengi wa makosa na madhambi. Hilo ni wazi, hamna yote ambayo kwamba atakayepinga. Lazima tuje katika istighfar, tuje katika kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fi sirri wal alan, katika wakati wa siri na wakati wa wazi, tuombe tukimbilie Allah subhanahu wa ta'ala madhambi ambayo tunayafanya, tuombe istighfar kabla ya kurudi mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fakuli ibn Adam khatah, hakika mwanadamu, kila mwanadamu anakosea, ni wabora katika wale ambao kwamba wakosea ni wale ambao kwamba wanarudi katika toba haraka. Wa kauluhu ta'ala, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa man ya'mal su'an au yadhlim nafsa thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa man ya'mal su, yeyote ambaye kwamba atakayefanya makosa akafanya madhambi, thumma au yadhlim nafsa, au akadhulumu nafsi yake kwa kufanya dhambi fulani ambayo kwamba atakuwa amefanya kama mwanadamu, thumma yastaghfirullah, kisha akaomba msamaha, kisha akaomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yajidillah ghafuran rahima, utampata Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kughufiria na mwingi wa huruma. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa kuomba msamaha, ni mwingi wa kuomba msamaha na kusamehe. Ma arhama Allah bina inna rajana ilayhi. Vipi rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa na huruma juu yetu. Makosa mengi tunayafanya, madhambi mengi tunayafanya, tunayajua ni madhambi tukayafanya na tusiyojua ni madhambi tukayafanya, lakini tukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi atatusamehe ikiwa tutatubia na tusiendelee na hali ambayo tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul ya ibadi alladhina asrafu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambia umma wako, ambia waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wala kwamba wamefanya makosa, wamekosa, wamefanya madhambi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Allah ukasema mimi nimefanya madhambi kadha, nilifanya kadha, nilifanya mengi, Allah atanisamehe. La, Allah Subhanahu wa Ta'ala tunadi kwamba ya ibadi, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe mja wake madhambi yote, madhambi yote, ikiwa ni shirki, ikiwa atatubia kabla hajakufa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe. Yoyote ambayo kwamba atakayefanya madhambi hata yawe makubwa na akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akarudi kwa inaba, anadam tauba, akajutia, vipi nilifanya jambo kama hili, vipi nilienda kwa mshirikina, akatubia na akaona kweli alikosea. Allah Subhanahu wa Ta'ala ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula ni mwingi wa kusamehe. Yaqulu Allah fi al-hadith al-qudusi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudusi, anasema kwamba ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, hakika yenye wanadamu hakika makosa usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, na mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfir li fastaghfiruna aghfir lakum, mniombeni msamaha nitakuja kumsamehe. Hiyo ni tunaitwa enyi wanadamu, mnakosea usiku na mchana, na hapa kuna ofa ya kusamehe madhambi, mniombeni msamaha nitamsamehe. Lakini wako wapi ndugu Waislamu? Ndugu Waislamu, siku moja akbar rajuli ila al-Hasan al-Basri, kuna mtu mmoja alikuja kwa Al-Hasan al-Basri rahimahullah rahmatan wasi'a, huyo ni tabi'i, kibaru tabi'in.
Alimwendea na maswali. Watu watatu walimwendea na maswali tofauti. Wa kwanza akasema, inni fakiru la mali indi, akamwambia ya Hasan Basri, mimi ni maskini, sina mali, nifanye nini? Akamwambia istaghfirillah, leti istighfar kwa wingi. Akamwambia jawabu nyepesi tena rahisi, halina maelezo mengi. Akamwambia mimi maskini umenijaa, hali yangu taabani, nifanye nini? Akamwambia istaghfirillah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Faaqbala ilayhi akhara washtaka ilayhi annahu kad tazawaja wa lam yurzaq bi aulad. Wa pili akamwendea Al-Hasan Basri rahimahullah rahmatan wasi'a, akamwambia hakika mimi nimeoa ama na mke, lakini kupata kizazi imekuwa ni changamoto, na muda nifanye nini? Akamwambia istaghfirillah. Akamwampa jawabu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala istighfar, leti istighfar kwa wingi, Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu dua zako. Fa akbar ilayhi thalitha, watatu akaja kwa Hasan Basri akamfashtaka ilayhi annahu indahu inda mazra'ihi walakin la matara wala zar', akamwambia ye amelima chakula ama na mazao lakini mvua hamna. Akamwambia istaghfirillah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Waliokuwa kati ya waliokuwa wamekaa karibu na Al-Alama Al-Basri wakamuuliza, ni kama shekhe leo amechoka kufuta masala, kila anayekuja anapewa jawabu moja tu, istaghfirillah, istaghfirillah, istaghfirillah. Akawatolea dalili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, fakultu astaghfiru rabbakum, Nabii Nuh alayhi salatu wasalam, masala ambayo kwamba aliuliza Al-Hasan Basri rahimahullah rahmatan wasi'a, alipoulizwa akastadili na aya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba iliyomjibu Nabii Nuh, fakultu astaghfiru rabbakum, nikawaambia kwamba wastaghfiru mola wao, waombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa mahali walionayo. Fastaghfir rabbakum innahu kana ghafara, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kukubali toba, ni mwingi wa kufuta madhambi. Baada ya hapo, yursili samaa alaykum midrara, Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye kwamba aliona malalamishi kwamba mvua hamna, kwa ajili ya istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala atateremsha mvua. Wayumdidukum bi amwali wa banin, Allah subhanahu wa ta'ala atampatia watoto, mali na watoto. Wayaj'al lakum jannati wayaj'al lakum anhara, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia mabustani na atamjalia katika anhara, mito za janna. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunaona kwamba matatizo tulionayo, ugumu wa maisha tulionao, starvation tulionayo kwa sasa, solution ni istighfar. Solution kubwa ambayo kwamba sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tunayo, istaghfiru rabbakum, tustaghfir Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Nakumbuka Abu Nuwas ambayo alikuwa ni katika zama za Abasi, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mshairi mkubwa mno na alikuwa anafanya makosa mengi.
Lakini jina lake anaitwa Al-Hasan Ibn Hani, jina lake haswa. Na nakumbuka wale ambao kwamba walisoma hapo nyuma wamesoma vile vitabu vya Kiswahili Hekaya za Abu Nuwas, ndio tunamkusudia. Alikuwa ni Muslim na yeye alikuwa ni amebobea katika ushairi. Sasa wakati ambao kwamba alikuwa karibu anakata roho, na alikuwa anapenda kusifia sana mambo ya pombe. Kila wakati alipokaa katika ghafalati nyingi anasifia mambo ya haramu. Lakini walamma hadaratul maut, ilipomfikia karibu kifo chake, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema: ya rabbi inna adhamat dhunubi kathra falakad alimtu bi anna afwaka a'dhamu. Akamulilia Allah subhanahu wa ta'ala, e Mola wangu, hakika najua madhambi yangu ni mengi, lakini nayakini kwamba msamaha wako ni mkubwa. In kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa wakukurudia wewe Allah ni wema tu, sisi waovu tutaenda wapi? Fabiman yaludhu wayastajiru almujrimu, wale ambao ni waovu wataenda kwa nani? Ad'uka rabbi kama amarta tadarruan, e Mola wetu ninakuomba kwa kunyenyekea. Fa idha radadta yadi faman dha yarhamu, e Mola wangu ikiwa utarudisha dua langu usilikubali, ni nani atanirahamu? Mali ilaika wasilati illa raja, hamna njia nyingine ya Allah subhanahu wa ta'ala kufikia wewe isipokuwa kukurudi kwako ya Allah. Wa jamila faka thumma anni muslimu, natarajia afwa yako, msamaha wako, naomba kwako msamaha kwa yale ambayo kwamba niliyokosa katika umri wangu. Thumma anni muslimu, kisha mimi ni Muislamu. Wakati wake alikuwa wakati wa Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, na alimjua sana, alimsikia sana kwa ushairi wake mwingi. Sasa baadhi wanazuoni anasema Imam Shafi'i alipokuwa amekufa huyo Al-Hasan Al-Hani akakataa kumswalia, lakini wakati ambao kwamba walikuwa wanamkosha, walipochukua ile godoro lake, ile pilo yake, wakatoa hii beti, hizi abiyat, hili shairi ambao kwamba alilitunga kabla mauti yake. Imam Shafi'i rahimahullah aliposoma shairi hili akalia baka bukan shadida, akalia kilio kikubwa, na akamswalia na wale ambao kwamba walikuwa nao. Abu Hani Al-Hasan Abu Hani vile vile pia aliweza kutoa mashairi ya kejeli sana. Aliweza kusema katika mashairi yake moja, kadal masajid lilubad taskunha wa tufbina hawla hammar liyaskina ma qala rabbuka wailu lilladhina sakaru walakin qala wailu lilmusallina. Aliweza kusema shairi dal ubad lilmasajid, wachie wenye kuswali waingie msikitini. Watufbina hawla hammar liyaskina, sisi tuende kwa wagema tulewe. Ma qala rabbuka wailun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema wale ambao kwamba wanaokunywa pombe, walakin qala wailun lula sakr wa qala wailul lilmusallin, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema ole wao kwa wale ambao kwamba wanaswali. Akasema shairi hili ikawa ni kero. Mfalme Harun Rashid akaitisha akasema kwamba Abu Nuwas aje, darbu unqa, apige upanga wake. Alipofika Abu Nuwas mbele ya mfalme ya Harun Rashid akamwambia, ya Amirul Mu'minin, ina sha'ara yaquluna ma la yaf'alun, kama hakika washairi mara nyingi wanasema yale ambayo kwamba hawayafanyi. Mfalme Harun Rashid akamsamehe Abu Nuwas. Ndugu Waislamu, lengo la kuleta kisa kama hiki ni kwamba turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vyovyote tutakavyokuwa ndio solution Ya matatizo yetu. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam man lazima istighfara ja'ala Allah lahu min kulli dhiqin makhraja, yeyote ambaye kwamba atakayeweka istighfar mbele, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia kila ugumu itakuwa ni wepesi, kila ugumu itakuwa ni wepesi. Wa min kulli hammin faraja, kila uzito Allah subhanahu wa ta'ala atakupa faraja. Warazakahu Allah warazakahu min haythu la yahtasib, na Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku mja huyo bila yeye kutarajia subhanahu wa ta'ala. Fa Allah ta'ala kula astaqil khairin fa idha qara al-Qur'an fasta'idhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha.